Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku hii nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ile ni ya 4, nitakuwa nasoma ule mstari wa 10. Yohana sura ya 4 nitakuwa nasoma mstari ule wa 10, na Biblia inasema hivi katika Yohana 4 mstari ule wa 10: Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Baba, zungumza nasi kupitia neno lako siku ya leo, Mungu wetu Mfalme mkuu na mtakatifu, katumia hili neno kutuhimiza, kutupa mwelekeo, kuturekebisha. Baba, katumia hili neno kutukemea, na juu zaidi, wacha hili neno likawe maarifa ndani yetu, na ili tusije tukaangamia. Roho Mtakatifu wa Mungu, saidia kila mmoja wetu, na ili hili neno likawe la faida katika maisha yake ya kawaida na hata katika maisha yake ya kiroho. Katika yote, mfalme wetu na Mungu wetu, wacha sifa utukufu Baba zikurudie wewe ukiwa juu mbinguni, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na tunaona hapa ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza na mwanamke Msamaria, na ukiangalia zaidi alipokuwa anazungumza na huyu mwanamke Msamaria, Yesu Kristo alifanya ili kimakusudi na ili pia aweze kutufundisha kupitia ya maandiko na ambayo yameandikwa, na tunaona jinsi nimekuambia ni jinsi Yesu Kristo alipomshtua huyu mwanamke Msamaria katika kile kisima cha maji, wakati Yesu Kristo alimwambia huyu mwanamke kwamba atampa maji ya uzima, akimaanisha uzima wa milele na milele. Na yule mwanamke Msamaria, licha ya kwamba alikuwa na mazungumzo na Yesu, lakini ukiangalia vizuri zaidi, huyu mwanamke Msamaria alianza kuangalia mambo jinsi tu sisi huangalia, vile tu tumezoea, vile tu tumejua watu, au pia kwa jinsi ya kutojua watu. Na hivyo angalia, akamuuliza Yesu, itawezekanaje na wewe hauna chochote cha kuchota yale maji? Itawezekanaje wewe kunipa maji? Na ndio maana siku ya leo nataka tujifunze mambo mawili matatu kutokana na hichi kifungu na maneno yake Yesu Kristo kwa huyu Msamaria. Na ndio maana hili neno nimelipa kichwa, umkamtambue Yesu ukapokee maji yaliyo hai. Ukamtambue Yesu ukapokee maji yaliyo hai. Maana huyu mwanamke Msamaria hakujua alikuwa anazungumza na nani, wala hakuelewa. Wakati Yesu Kristo alimwambia atampa maji ya uhai, hakuelewa Yesu Kristo anazungumza nini. Na hivyo jambo la kwanza na ambalo unafaa kuelewa, wakati unamtambua Yesu unapokea maji yaliyo hai. Na hivyo angalia katika usemi wa Yesu, Yesu akasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu. Yesu anaanza na kuzungumzia karama ya Mungu ni ya dhamani kubwa. Hilo ni jambo moja tunafaa kuelewa. Karama ya Mungu ni ya dhamani kubwa. Na hivyo Yesu alisema Kama ungalijua karama ya Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza, Jesus answered and said unto her, if thou knowest the gift of God, kama ungalijua hii zawadi kutoka kwa Mungu. Na Yesu Kristo anakuwa anazungumzia hii zawadi ni Yesu mwenyewe anayeleta wokovu, na ambao pia huu wokovu ni zawadi. Wokovu ndio karama ya kwanza au zawadi ya kwanza tunayopewa na Mungu, na kisha zawadi ya pili anayotupa ni Roho Mtakatifu. Lakini Yesu Kristo anamwambia huyu mwanamke, ungelijua karama ya Mungu basi kungekuwa na utofauti. Yesu alisema kama ungalijua karama ya Mungu, Mungu ametupatia wokovu na uzima wa milele kwa neema yake. Hii ni zawadi, ndio maana anamwambia huyu mwanamke. Na hivyo elewa ya kwamba hadi utakapomfahamu Yesu Kristo, hapo ndipo utapokea maji yaliyo hai na ambao ni uzima wa milele na milele, na ambao unaupokea kupitia Yesu Kristo na ambaye anatupa wokovu. Na hivyo Mungu ametupatia wokovu wa uzima wa milele kwa neema yake. Zawadi ni kitu hujakifanyia kazi. Ndio maana Yesu Kristo anamwambia huyu mwanamke, sembuse ungejua, yaani wewe ungejua ile zawadi umepewa, ungeijua au ungeendelea kuhangaika tena, ungejua hii karama, ungejua hii zawadi, wewe ungeipokea hata pasipo na kulalamika, pasipo na kuzungumza, pasipo na wewe kuendelea kuishi ya maisha uliokuwa unayaishi. Na unaona Yesu Kristo alikuwa amemwambia huyu mwanamke, alikuwa amezungumza na yeye na akamwelezea habari kuhusiana na maisha yake, na tunaona mwisho wa yale mazungumzo ya Yesu na huyu Msamaria, alitoroka akakimbia, akaenda akawaambia, njoni muone yule aliyeniambia mambo ya maisha yangu. Na hivyo wakati ukimtambua Yesu unapokea maji yaliyo hai. Na hivyo siku ya leo swali kuu ni je, wewe unagundua hii karama ya Mungu aliyotupa? Ukiigundua na ambao ni kupitia Yesu Kristo utaipokea. Maana Yesu Kristo anaendelea kusema, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye? Bwana Yesu asifiwe. Hata angemfahamu huyu Yesu Kristo, kwanza angejua kunayo zawadi ya Mungu na ambao ni wokovu. Pili, angetambua yule anayemzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayemwambia nipe maji ninywe? Yesu akamwambia huyo ungemuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la pili na ambalo tunafaa kuelewa kutoka kwa hichi kifungu ni muhimu kumjua Yesu kwa kweli, maana Wakristo wengi tumemjua Yesu na kwa jina tu, hatujamjua kwa matendo yake. Tumemjua Yesu tukampokea na kisha tukamzoea, tukaanza tu kuishi maisha tu ya kawaida. Na ndio maana ni muhimu kumjua Yesu kwa kweli. Ukimjua Yesu kwa kweli atakuweka huru. Wakati huyu mwanamke alipomjua Yesu ya kweli, alikimbia akaenda kuambia wengine kumuhusu huyu Yesu, njoni mumuone aliyeniambia siri zangu zote. Na hivyo ni muhimu kumjua Yesu kwa kweli. Mwanamke Msamaria alimuona Yesu kama mtu wa kawaida tu, ndio maana kungekuwa na utofauti. Unaangalia vile anamuuliza, na una chochote cha kuchotea maji, utanipaje maji ya kunywa? Hauna chochote. Alichukua tu kawaida. Angalia maisha yetu, tumeokoka lakini tumemchukulia Yesu kawaida, kiukawaida tu. Maisha tu yanaendelea kama kiukawaida, badala tuelewe na tugundue ya kwamba tumepokea karama, tumepokea hii zawadi, na tukishapokea hii zawadi hatufai kuichukulia tu kama zawadi ya kawaida. Huyu Yesu Kristo anakuja anatubadilisha. Huyu Yesu Kristo anatupa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Huyu Yesu Kristo anatufungulia njia ya kumpokea Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye anasababisha tuwe wana wa Mungu anapotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawamjui Yesu ama hawamjui Yesu kwa jina, lakini wanahitaji kumjua kama Mwokozi na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama yule aliyekuokoa, ukijua yeye ndiye aliyekuokoa utahangaika. Ukijua yeye ndiye anayekumiliki hautahangaika. Utatenda kile anachokuagiza utende, maana yeye ni Bwana wako. Ukijua yeye ni Mwokozi wako, hautakuwa unakimbilia msaada kwa vitu vingine. Utaelewa ndio aliniokoa pale msalabani kwa damu yake, na hata kwa hili nalolipitia bado ataniokoa. Ni muhimu kumjua Yesu kwa kweli. Ukimjua kama Mwokozi wako, ukimjua kama Bwana yako, maisha yako yatabadilika. Usiwe kama huyu mwanamke alimjua Yesu kama mtu wa kawaida, kama sisi tumemjua tu kama mtu wa kawaida. Watu wengi hawamjui Yesu kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanahitaji kumjua kama Mwokozi wa maisha yao. Sasa tuache kumjua tu kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anayetumiliki, a master, our master. Na akiwa your master, you become a slave. So unamtegemea kwa vyote unavyovihitaji na unafanya kile anachokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu anajibu wale wanaomwomba. Tunaona pale huyu mwanamke anaambiwa na Yesu, naye ni nani wa kuambiaye nipe maji? Ungalimjua, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema ungalimwomba yeye. Baraka za Mungu hupatikana tunapomkaribia kwa imani, kwa maombi. Mwanamke Samaria alikuwa na Yesu, lakini hakumjua Yesu kwanza, ndio maana angeweza kumwomba. Kwa hivyo ukishamjua Yesu kama Mwokozi na Bwana yako, ukiwa na hitaji lolote utamwomba. Ndio maana alimwambia ungalijua yule unayezungumza naye, ungalimwomba na angekupa haya maji ya uzima, maana ukimwomba hatakunyima. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo baraka za Mungu hupatikana tunapomkaribia kwa imani na kwa maombi, maana tumemjua Yesu, na tukimjua Yesu tutapokea maji ya uzima, na tukipokea maji ya uzima tutatembea katika njia sawa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa jambo la nne. Yesu ndiye chanzo cha maji yaliyo hai. Maji ya kawaida huondoa kiu ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Maji yaliyo hai yanawakilisha uzima wa kiroho, yanawakilisha uzima wa amani, yanawakilisha na uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, Yesu ndiye chanzo cha maji yaliyo hai. Ndio maana waimbaji wanaimba, wanasema ukimpata Yesu umepata vyote. Ni kweli, hiyo ndio ukweli wa mambo. Shida ni kwamba tuko na mtazamo wa wanadamu wa kawaida. Tumekosa kuelewa sisi ni kina nani. Tumekosa kumwelewa Yesu ni nani kwetu. Tumekosa kumjua na kumfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumemjua tu kwa jina. Hapo ndipo tatizo lipo. Na basi tukimjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tutamwomba na atatupea kile tunachokihitaji. Tukimjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tutaelewa yeye ndiye chanzo cha maji yaliyo hai. Hatutajisumbua na mambo ya kawaida. Yesu mwenyewe akizungumza akasema, msijisumbue, mtakula nini, mtavaa nini, maana watu wa ulimwengu ndio hufanya vile. Lakini wewe umemjua Kristo, unajua vizuri sana unapaswa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Unahitaji kumfahamu huyu Yesu zaidi, unahitaji kumjua na kumwelewa zaidi. Ukielewa yeye ndiye chanzo cha maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai yanawakilisha uzima wa kiroho, amani na uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa nikimalizia jambo la tano, mtu anayempokea Yesu hatobaki na kiu ya kiroho.
Dunia haiwezi kutosheleza mahitaji ya ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana utapata mtu ako na utajiri wote. Huyu mwanamke alikuwa na vyote, alikuwa na anasa za dunia zenye alihitaji, lakini wakati alimjua huyu Yesu alitoroka. Njoni muone. Vivyo hivyo na ya maisha, unaweza kuwa na kila kitu, lakini pasipo na Yesu, pasipo na wewe kumjua huyu Yesu, pasipo na wewe kumpokea huyu Yesu, basi utabakia uko na vacuum, kuna kitu bado umekosa. Kwa sababu gani? Mtu aliyempokea Yesu hatobaki na kiu ya kiroho. Kwa sababu gani? Dunia haiwezi kutosheleza mahitaji ya ndani ya moyo wa mwanadamu. Yesu pekee ndiye anayetoa utoshelevu wa kweli na wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ukimpata Yesu, Yesu ndiye mambo yote. Watu wako na utajiri lakini hawana amani. Kuna vacuum, kuna mwanya bado unahitaji kuzibwa. Yesu pekee ndiye aliye na huo uwezo, na anapoingia katika maisha yako ataziba huo mwanya. Anapoingia katika maisha yako hautabaki tena na kiu ya kiroho. Hata haya maisha kuna mambo atakutosheleza. Yesu ndiye anayetoa utoshelevu wa kweli wa kudumu. Shika hilo siku ya leo, unapomfahamu, ukimtambua Yesu, ukimtambua Yesu utapokea maji yaliyo hai. Na ukimtambua Yesu, ukipokea maji yaliyo hai, shika hili, utakuwa umeelewa jambo moja na ambalo ni muhimu, kwamba Yesu Kristo ndiye anayetutosheleza. Yesu Kristo ndiye aliye na ukweli wa maisha yetu. Na hivyo shika hili ninapomalizia huu mstari siku ya leo unatualika kumtambua Yesu, kumwomba kwa imani. Shika hilo, tunakaribishwa kumtambua Yesu, kumwomba kwa imani, maana usipoomba utapata. Alimwambia yule mwanamke hivyo, kwanza ungenijua mimi ni nani, ungeniomba na mimi ningekupa. Na hivyo huu mstari unatuita tumtambue Yesu ni nani kwanza. Tukishamtambua, pili tutamwomba kwa imani, na tatu tutapokea maji yaliyo hai na ambayo huleta uzima wa milele na kuridhika kwa kweli katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Yesu Kristo pekee ndiye anayetoa utoshelevu wa kweli na wa kudumu katika haya maisha. Na hivyo siku ya leo mtambue Yesu na utapokea maji ya uhai. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia hili neno lako. Wewe uketie enzini yote, mfalme mkuu na mtakatifu, unastahili sifa zote na utukufu. Ni asante kwa nafasi nyingine Baba, na ambao umeweza na kutupa Mungu wetu, na ili kulipokea neno lako, ukatukumbusha tunapokutambua Baba, na tutapokea maji ya uhai. Tunapomtambua Yesu Kristo tutapokea maji ya uhai. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, ili neno litusaidie, lituongoze Baba, lituwezeshe Mungu wetu, na ili tuweze na kukufahamu zaidi kupitia neno lako Mungu wetu, tukaweze na kukuomba na zaidi tukaweze na kuelewa wewe ndio unayetutosheleza, na kuondoa wewe hatutakuwa tumetosheleka. Kuna mwanya utakuwa katika maisha yetu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, tutembee kulingana na neno lako, tumpokee mwanao Yesu Kristo na tumtambue kama Mwokozi na Bwana wetu, kisha tutamwomba kwa imani na tutapokea maji yatakaondoa kiu yote ya kiroho na hata haya maisha. Mfalme, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote. Mungu wetu, siku tunapoanza na kuendelea, ninaomba kwamba utatuongoza Baba. Alfajiri ya leo ninatangaza uponyaji kwa wana ambao ni wagonjwa Baba. Alfajiri ya leo ninatangaza amani kwa wana ambao usingizi hawakuupata Baba. Natangaza amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uketie enzini yote, jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote katika Jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nimekuwa baraka kwako. Unaweza ukatoa sadaka zako kupitia 0792593648 au pia ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Mtolee Mwenyezi Mungu na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.